Ibadallah, enyi waja wa Allah, tengezeni faragha zenu, tengenezeni siri zenu kama vile ambavyo mnatengeneza dhahiri zenu. Mmoja akaonekana kwamba yeye ni mtaabadi mzuri, ni mtenda ibada vizuri mno wakati yupo katika halaiki za watu, lakini anapokuwa katika faragha hachungi la haram, hachungi la makruh, hajui kwamba hili Mtume sallam ameligombeza au amelikataza, yeye akaona aliendee. Mtume sallam akasema walakinnahum aqwamun, lakini hao ni watu ambao idha khalau bimaharimillah, wanapokaa faragha, wanapopata muda wakao wao na yale ambayo Allah ameyaharamisha, intahakuha, wao wanayaendea, imma kwa itikadi zao chafu au matendo yao wanayadhihirisha au kauli zao wanadhihirisha wanapokuwa faragha. Tengenezeni faragha zenu enyi waja wa Allah.